Mjadala ulikuwa ni mkubwa sana, kila mtu alikuwa na maoni yake, lakini pia kwa mke wake Diamond ambaye ndo Zari mwenyewe akawa na mambo mengi ya kusema kupitia Snapchat yake, na watu wakawa na screenshot na tukatumiana pale kati ili tuweze kujua maubuyu yanaendeleaje. Lakini so kikubwa ni pale ambapo kila mtu alipokuwa na maoni yake. Sikiliza hapa.
Mimi ndo ningekuwa kama Zari, kiupande fulani inauma, ila ndo hivyo, siwezi kumpisha mwizi wangu awe mmiliki halali wa mume wangu. Nitapambana, nitamsamehe mume wangu na maisha yataendelea.
Skendo za wanawake zimekuwa nyingi sana kwa upande wa Diamond. Of course ukiangalia background yake ya nyuma, skendo nyingi sana kuhusu wanawake, imekuwa ni yeye tu, wanawake, wanawake. So angalie sana kuhusiana na mashabiki wake. Hizo skendo za wanawake zinachosha.
Haya maswala yalikuwa ni personal, kwamba mtu anakuwa na mahusiano na mtu labda walianza shule ya msingi mpaka chuo kikuu. Sawa, ndani ya mahusiano yale anatokea mtu mwingine, sio kosa. Kwa dunia sasa hivi huwezi kukosa kuchepuka kwa vishawishi jinsi vilivyo, isipokuwa kinga ndio itumike sana. Kuzeeka kwa Zari sio kuzeeka kwa Hamisa. Yaani sasa na kitambi na mimba, unajua? Yaani sasa na kitambi na mimba, kitambi na mimba, unajua? Kitambi na mimba.